Mimi ni sadaka yako, wakati wote mimi ni sadaka yako. Nazitoa shukrani kwako Mungu wangu bila kukata tamaa. Mimi nazitoa sadaka zangu kwa ajili yako bila kukata tamaa. Mimi wakati wa njaa nitakusema Yesu, wakati wa ziki nitakuhubiri Yesu, wakati wa njaa nitakusema Yesu, wakati wa ziki nitakuhubiri Yesu. Maana utakuta waliovumilia hata mwisho, maana utakuta waliokuwa hawakati tamaa, maana unakuja kuwachukua waliovumilia, maana unakuja kuwachukua waliokuwa wamevumilia. Ahadi zako nitaziimba kila siku, wewe nitakutaja mbele ya mataifa. Nitavumilia wakati wa shida, nikujulishe kwa watu wa kuamini upo. Sichoki mimi, sikati tamaa, wala sirudishi nyuma na dunia. Sichoki mimi wakati wa huduma yangu, niko hapa navumilia, japo niko kijijini nateseka na huduma, japo niko mjini nahangaika na huduma, bado sikati tamaa kwa ajili ya wito wangu. Sikuchukii uliponipa wito wako, sikukati tamaa wakati wa maneno mabaya, sikukati tamaa nikikosa pesa, sikukati tamaa wakati wa njaa. Nasimama na kunena wewe tu, nasimama na kutaja hata mwisho, nasimama kukutambulisha mbele ya mataifa, nasimama kukunena wewe upo. Sikati tamaa, ni wewe Yesu uliyeniita, nitakutambulisha mbele ya ndugu zangu. Sikati tamaa, ni wewe Mungu uliyeniita, nitakutambulisha mbele ya familia yangu kuwa wewe ni wa kwanza kuliko akili zangu wala pesa, kuwa wewe ni wa kwanza kuliko chochote ulichonipa. Huduma ikiinuka yangu nitakutaja wewe, sitakuwa na majivuno nikasahau. Watu wameinuka wakakusahau wewe kukutaja, wakataja vitambaa na maji na mafuta, lakini mimi nitakutaja wewe Yesu wakati nazalauliwa mbele yao. Watu wameinuka wakasahau kukuimba wewe, wakaanza kuimba dunia mbele yako, wanasimama madhabahuni wanaimba dunia, lakini mimi nitaimba hukumu zako na sifa zako, kuambia watu makosa yao, lakini mimi nitawaambia watu kutubu kwa nyimbo zangu, nitawaambia watu kulitaja jina lako pasipo maji na chumvi, nitawaambia watu kulitegemea jina lako Yesu. Ninania na wewe Yesu, ninania sana, ninania na wewe Yesu, ninania sana. Ndio maana nakutumikia, ndio maana nakuamini, ndio maana nakutumikia, ndio maana nakuamini. Mpako mafuta uliye shambani mwa Mungu, usichoke kumtumikia Mungu kwa uaminifu, msubiri hata wakati neno lake litimie. Leo tunafanya mema, tunajua hesabu. Leo tunahubiri kwa uaminifu, tunasubiri hesabu. Japo uko mbali, japo una mateso, japo na ziki, usikate tamaa. Japo una shida, usimwache Yesu. Hubiri injili ya kweli, imba na roho na kweli, fanya ya Mungu ya kweli yasiyobadilika. Hatubadilishi neno lake kwa ushawishi, wala mienendo ya dunia isitubebe, wala matakwa ya dunia yasikubebe, wala tamaa za dunia zisikubebe. Usimwache Yesu kwa sababu ya fedha, mtumishi wa Mungu. Usimwache Yesu kwa sababu umeinuka, umekuwa askofu. Usimwache Yesu kwa sababu umepandishwa madaraja. Neno lake libaki tu moyoni mwako, maana Yesu anarudi na ujira wake, maana Yesu anarudi kuja kuchukua kanisa, maana Yesu anarudi na ujira wake, maana Yesu anarudi kuja kuchukua kanisa. Mtumishi wa Mungu, usiache ahadi ya Mungu aliyokupa kuikamilisha. Mtumishi wa Mungu, ona watu wengi wa dunia hawajamwamini kabisa Yesu. Wafikishie injili isiyochakachuliwa, wahubiri neno hata mwisho. Yesu umgoje hata mwisho. Ninania na wewe Yesu, ninania sana, ninania na wewe Yesu, ninania sana. Ndio